Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni kuna mtatu mkutano kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada MUNALOVE pamoja na Hamisa Mobetto. MUNALOVE bana, inaonekana ndo maana timu Zari wanasema kwamba huyu Zari ni wa kumwepuka sana kwa sababu yupo sana kwa Hamisa Mobetto, yani ni rafiki yake na Hamisa Mobetto sana. Halafu wakati huo tena ni rafiki wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kama ni rafiki wa Hamisa Mobetto, wanaamini kwamba timu Zari huyu mwanamke anaweza akatumwa na Hamisa Mobetto kwamba nenda kamchunguzie pale kwa Zari, kwa sababu wewe unaenda unawapelekea nguo kina Tiffah na Nillan, basi wewe nenda kachunguze kina hiki au kaweke hiki na hiki. Kwa hiyo ndio walikuwa wanamwambia Zari, timu yake ile timu Zari, wakimwambia kwamba Zari, naomba uwe makini sana na huyu mwanamke MUNALOVE, ni rafiki wa karibu na Wema Sepetu, ni rafiki mkubwa wa Hamisa Mobetto, na kumbuka hao wote wewe ni maadui zako. Hamisa pamoja na Wema Sepetu ni maadui zako, tena maadui kweli kweli. Kwa ukiendelea tu kumwamini huyu dada utakuja upate kitu ambacho sio kizuri. Trust nobody, anakuambia katika maisha haya usimwamini mtu yeyote, kwa sababu unayemwamini mwisho wa siku anakuja kufanyia vitu vya ajabu ajabu na unaanza kujuta kwa nini huyu mtu nilimwamini. Kwa hiyo akawa anamwambia kwamba Zari awe makini kweli kweli, asije akamkuta ya kumkuta. Sasa MUNALOVE bana, baada ya kuona Hamisa Mobetto ameposti hapa picha safi kwenye page yake ya Instagram, lakini pia akatoa ushauri kwenda kwa watu na kusema kwamba kila kitu kitakuja kwako kwa wakati sahihi. Kwa sababu yeye ni mtu ambaye anaenjoy, ni kwa sababu amekuwa mvumilivu, amekutana na vitu vingi sana ambavyo vya kumkatisha tamaa, lakini hakuwahi kukata tamaa hata siku moja. Kuna vitu vingi vilimkatisha tamaa vikamfanya azofike, lakini mwisho wa siku alibaki tu kumwamini Mwenyezi Mungu na akapambana kweli kweli mpaka leo hii tunamuona Hamisa kashasimama na mambo yanaenda vizuri kwa upande wake. Kwa hiyo anakuambia kwamba tuendelee kuwa na subira, tuendelee kuwa na subira. Ukimwamini Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuja kuwa safi safi kwa upande wako na mambo yote yatakuwa ni sawa. Tulia kabisa. Kama ni mwanaume wako atakuja tu, kama ni maisha mazuri atakuja tu, na kila kitu kitakuwa sawa. Sasa yeye amekuja akaposti, baada ya kuposti picha MUNALOVE akasema kwamba basi mpenzi, nimenyosha mikono. Hamisa akamwambia kwamba tajiri wangu walikuficha wapi? Unani stress mimi, ulikuwa uonekani kabisa, ulikuwa wapi? Lakini MUNALOVE akaja kumwambia kwamba natamani kuandika Kifaransa ila acha tu homa tajiri, ila nilipitwa. Enjoy, ngoja kwanza nianze kuanzia party, ila na kutegemea tupe kitu, kumepoa kweli kweli. Tunaomba uposti vitu vingine vikali, pamepoa hum Instagram. Wasema kwamba MUNALOVE, naona mnapendana kweli kweli na mdogo wako. Wasema kwamba hivi Hamisa, uzuri wote huu mdogo wangu, kuna mwanaume yote ambaye anaweza akasema kwamba asikutake? Wapo wengine ambao pia wanamuona wa kawaida Hamisa, sio wote kwamba wote wanakuwa wamevutiwa na Hamisa Mobetto. Kuna wengine ambao wanamuona Hamisa ni wa kawaida sana, hana uzuri wowote. Wanasema kwamba ili dada ni lizuri jamani, tuacheni unafiki. Katika wanawake ambao kwa sasa nasema kwamba hakuna mwanamke ambaye anavutia Tanzania nzima kama Hamisa Mobetto. Hamisa ni mrembo kweli kweli. Wanasema kwamba pisi ni kali hii. Wanasema kwamba MUNALOVE, huo wakati sahihi kufa nako kuna kusubiria jamani, ujue kwamba Hamisa anasema kwamba kila kitu kina wakati wake sahihi, lakini kumbuka pia na mauti yanakuwa yanakusubiri pia kwa wakati huo huo. Wanasema kwamba nimependa hiyo dress, umependeza mwaya. Wanasema kwamba Hamisa, nakupenda sana. Amina mama Fantas, na mimi naamini nitafanikiwa siku moja, nitakuwa kama wao. Wasema kwamba official Alikiba. Wanasema kwamba umepoa Hamisa, tupe mapicha picha na mavideos ya kutosha, maana sisi tumeshazoea mambo kama haya. Tupe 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 mama. Wanasema kwamba Hamisa Damisa, mimi nakupenda sana. You deserve the best darling. Unastahili kupata kilicho bora zaidi kila siku. Wewe ni bora kuliko wao waliojiona bora kwa kipindi kile. Sasa zamu yako imefika, inabidi wakae kwa kutulia. Wanasema kwamba huna baya dada, kula maisha mama, ikiwezekana baki huko huko mazima, usirudi huku, maana huku wachawi ni wengi kweli kweli, wanakuonea wivu, wanakuona wewe hamnazo. Sema kati ya wote walioweka makalio na kufanya upasuaji wowote, wewe unautendea haki upasuaji wako kuliko wanaotulingishia mikalio na mitumbo yao ya kijinga. Wewe umependeza kwelikweli Hamisa na sajali yako, nakupenda bure Dada yangu. Wanasema kwamba wow, you exactly my point. Wanasema kwamba karibu huyu mwamba hataki uondoke kabisa China au usharudi nyumbani, rudi basi Hamisa. Wanasema kiuno chako unatumia vizuri tu dadangu, hadi pesa unapata, unaenjoy, unakula bata, unakula maisha. Mungu akakubariki kweli kweli. Mchune shem ukajenge lijumba moja makini. Wanasema kwamba uzaonga sana Kwenye jambo la mtu kaa mbali jamani, kaeni mbali. Hamisa ni moja tu, Hamisa ni nyota. Se wanaume ndo kitu sahihi dada. Wewe umeshapata mwanaume wako, inabidi uendelee kuenjoy tu, na wenye wivu wabaki kutoa mapovu. Mna love na kupenda pamoja na Hamisa, mnapendana kwa kweli, umepambana sana. Kula dada, wakati ni wako na wakati wa Mungu ndo huu sasa. Mungu ashakubariki na amekupa kitu ambacho kile unakitaka. Wameona una trend dada, wakaamua kuja na mokoto wa kuzime, lakini wapi, nilikwambia Mungu atabaki kuwa Mungu tu. Hamisa, madui zako Mungu amewatawanya, kila mmoja yuko kwenye nafasi yake, umebaki wewe tu kuamua nini ufanye nini uache. Simple and beautiful, kweli kabisa Konde Boy. Hamisa kwenye viwango vingine vya kijeshi zaidi. Mungu ni wetu sote na Mungu akuinue ndugu yangu. Wasikwamba Hamisa tuvuruge mama, ni kweli kabisa odo wangu. Endelea tu kumwomba Mungu mama, mambo yasiwe mengi maana maisha bado yanaendelea. Mleteni mwalimu wa Mase aone Hamisa kafika wapi. Alisema kwamba Hamisa hatotoboa, sasa tunataka tumuonyeshe Hamisa kafika wapi. Akae kwa kutulia kabisa. Hamisa ni kiboko cha wote. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni mengi. Tunaendelea kuenjoy, tunaendelea kula burudani. Hamisa akiendelea kufanya vizuri kweli kweli, anatuhakikisha sisi wa Tanzania kimataifa. Mrembo kweli kweli huyu dada, ndugu yetu Kevi au Kwevo amechanganyikiwa na penzi na urembo na uzuri wa huyu dada Hamisa Mobetto. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Sijui una maoni gani? Weka mtakapo channel kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kusema baadaye ndapo Mola akijalia. See you once usimi kwa taarifa na updates nyingi zaidi. Mimi ni Mr. Update wako wa kila siku. Naomba usahau like na comment ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily.